Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.
Naitwa Muhammad Pango, naangalia Ustadh Shafii Online TV.
Manake wao unasema sie tunapotosha watu, tunawaambia watu maulidi yanafaa, kumbe hayafai. Haya, nimekupeni namba, njooni tufanye mdahalo. Hutaki, unaendelea kutukana. Hivi kweli ndio unakusudia dini we? Si bora uniambie bwana, mimi nataka mdahalo, lakini tufanye chumbani, tusifanye hadharani. Lakini wa chumbani hutaki, wa hadharani hutaki, unaongea peke yako tu uko. Ah, jamani, takullah jamani, mimi sijatukana. Kama kweli naongopa, njooni. Manidaa bima laisa fihi kadhabathu shawa. Tukikutana kama darasa unalo kweli, hapa itajulikana kweli iko wapi, kama kisa cha Musa Yusufu tu. Kisa cha Yusuf si mambo alikwenda ikadhirika, hata ikichukua muda. Mungu mwenyewe alisema alana hashasal haqu, haki ikadhihirika, si basi? Sasa unaogopa nini? Hivi kweli mtu unayemuweza alafu muongo, we mwenye haki na unamuweza, unaogopa, inaingia akilini? Wewe una ilmu nyingi, yeye hajui kitu, mbumbumbu, anaongopea watu, na wewe unamuweza, unamuogopaje? Jamani, tumuogopeni Mungu eh? Kuna siku ya mwisho inaitwa yaumul mahshari, yaumul qiyama, yaumul hisaba. Allah atuongoze sote kwa pamoja, tuishi kwa tahadhari, tusikashifiane, tusitukanane. Mkiweza kukaa zungumzeni, hamwezi kukaa basi, si ndio yale yale tu, itafakana ala alla, tumekubaliana tusikubaliane. Unasemaje? Ittafaqna.
Haya ni maisha. Maisha ni mafupi sana. Vifaa tunatembea navyo tumevishikilia mkononi. Umepigwa sijui mpaka kifaa cha kupigwa au kifaa cha kulogwa sijui. Sasa hivi hamna hiyo. Sasa hivi unaweza kushangaa tu umekaa ghafla mauti unakukuta hapo hapo. Kwa hiyo ni maisha ni mafupi. Kwa hiyo kama maisha ni mafupi, tunajengea mali gani ambayo siku ya mwisho tutaenda kulingana nayo au tutaenda na jibu gani siku ya mwisho? Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho inabidi ufikirie, na kitu gani ambacho hata ikifika siku ya leo kama ikitokea nimekufa basi nalo jibu ambalo zuri la kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.